Biblia inasema atakayeharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Naomba niangalie kwa macho. Hii inawaweka hatarini wale wote wanaokufuatilia. Wako hatarini. Hebu sema wako hatarini. Maana Mungu amesema atamharibu mtu huyu atakayelichezea hekalu la Mungu. Hii ni neno, sio wewe umesema. Anayeshughulika na wanaokuchezea hujamtuma wewe. Kapanga yeye atashughulika nao. Mbona amina zinapotea? Sema e Baba, shughulika nao kama ulivyosema. Haleluya. Atakayechezea hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mungu atamharibu. Mungu atamharibu. Mungu atamharibu. Mungu atamharibu. Kwa neno hili kuanzia mchana wa leo, Mungu awaharibu wote wanaokuchezea wewe kwa jina la Yesu. Mungu awaharibu wote. Mungu awashughulikie wote. Mungu awapige wote. Mungu awafyeke wote. Mungu awazamishe wote. Mungu awararue wote. Mungu awaharibu wote. Kama mnakubali waharibu, sema amen. Waharibiwe wasiharibiwe. Sasa mpaka hapo niweke pause nikwambie, acha kuwaza kifo. Mwili wako sio hekalu la kifo. Suitikie useme amen. Na wale mnaokuwa unawaza nitakujaga nijinyonge, ukome. Hekalu la Mungu, nataka kunyonga hekalu la Mungu, usirudie. Naongea na watu hapa. Wengine wanasema mama, maisha yangu ni mabaya, mimi ni wa hivi hivi. Wewe ni hekalu la nani? Na Mungu anakaa ndani yako. Ongea naye ndani kwa ndani. Suitikie useme amen. Nikisema haya namaanisha nafuta umaskini wako, nafuta ukosefu wa kazi, nafuta ukosefu wa ndoa, nafuta kuumauma ovyo ovyo kila mara, nafuta kuota vibaya katika jina la Yesu, nafuta kurogwarogwa na wajingajinga mtaani kwako, wasikuchezee tena kwa jina la Yesu. Na waliozoea kitanda chako leo wakirudi wataona cha mtema kuni katika jina la Yesu. Maana leo nakubebesha moto wa Bwana. Leo nakumezesha kitu cha mbinguni. Leo nakumezesha moto wa mbinguni. Hautafungwa tena kwa jina la Yesu. Hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Hautalaaniwa tena kwa jina la Yesu. Hautauguzwa uguzwa tena kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote hautauawa. Inua mikono juu, sema sitauawa. Inua juu sana, sema hakuna kuniua mimi. Maana neno limesema miaka yangu ni 120. Mpatie Bwana vigelegele vyako na makofi pamoja kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, nitapenya. Okay. Nimekupa mifano fulani ya jambazi ambaye alikuwa akikamatwa anaingizwa lock up. Wakija asubuhi wanakuta, lakini alimeza hirizi. Hirizi ni ya muda na ina masharti. Sema amen. Nimekuambia habari ya jeshi la Kongo inaitwa Mai Mai. Hebu sema Mai Mai. Ukipiga risasi inafanya nini? Zinageuka kwa maji. Sema amen. Lakini walioga dawa. Ni dawa tu anaoga. Sasa wewe na kuogesha dawa ya mbinguni. Kila risasi ya shetani ikifika kwako itakuwa maji. Inua mikono juu. Sema naoga damu ya Yesu. Mishale yote yenye moto ya yule mwovu itayeyuka, haitafaulu. Itayeyuka na itapotea. Shusha mikono. Hiyo imetoka. Sema amen. Maana ujue ulimwengu wa roho una nguvu zinazoweza kutumiwa kwenye ulimwengu wa mwili. Na ukijua kutumia nguvu za ulimwengu wa roho, hapa duniani hakuna kitu kitakuogopesha. Ukijua kutumia nguvu ya Mungu, hauhitaji nguvu ya mganga kienyeji. Maana nguvu ya mganga kienyeji ni ndogo. Sasa mimi nataka wewe utumie nguvu ya Mungu. Ukae katikati ya wachawi lakini usirogwe. Ule chakula chao chenye uchawi lakini usikamatwe. Si ni andiko limesema? Nisomee kitabu cha Marko 16. Sikiza neno la Yesu. Mimi nakupa tu maandiko yatakutosha. Kwa sababu Yesu alishasema. Marko sura yake ni ya 10 na ngapi pale? Marko 16:16.
Biblia inasema, Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Naam. Yaani maana yake kuokoka, usifikirie kuokoka kwenda mbinguni. Maana yake matatizo yote ya dunia hayatakukamata, ndio maana ya kuokoka. Hebu sema kuokoka. Semeni wote. Kuna watu wanasema mimi sijaokoka na sitaki kuokoka. Wewe ni mpumbavu. Unajua maana ya kuokoka? Maana ya kuokoka ni kwamba wewe unavaa nguvu ambayo matatizo ya dunia hayakushiki tena. Unaokoka na mauchawi na malaana na mamizimu na mitego ya dunia. Unaokoka, yani wewe hukamatiki tena. Unakuwa mtu yule yule, lakini wewe sio kama wao. Yesu alisema aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Maana yake hatarogwa. Maana yake hatashikwa na mizimu. Maana yake hatalaaniwa na waganga. Ataokoka na kila laana za wachawi. Inua mikono juu. Sema kuanzia leo nimeokoka. Sema nimeokoka na tabu zote za dunia. Naomba makofi ya kiwango cha juu sana kwa Bwana Yesu. Haleluya. Aminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka.
asiyeamini atahukumiwa.
Usipoamini hukumu inaanza sasa hivi. Endelea.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio:
Ishara hizi zitafuatana na waliomwamini Yesu.
kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu. Oh my God. Watafanyaje? Naomba ongea, watafanyaje?
Watatoa pepo.
Pepo ndiyo uchawi. Pepo ndiyo mizimu. Pepo ndiyo magonjwa. Ukisikia kansa ni pepo. Ukisikia ukimwi ni pepo. Ukisikia sickle cell ni pepo. Utasa ni pepo. Umaskini ni pepo. Ukisikia mtu haolewi ni pepo. Biblia imesema watatoa. Hamtaki kuongea, watatoa.
Pepo.
Yaani umeruhusiwa. Ukisema pepo ni lile tatizo. Shika mkono jirani yako. Mshike, mtikise kidogo, hatikisiki. Amerowana na mvua. Mwambie lile tatizo linalokusumbua wewe, hilo ndilo pepo sasa. Mwambie hakuna tatizo bila pepo. Na penye pepo hapakosi tatizo. Mwambie ukitaka kufukuza tatizo, kemea pepo. Watatoa pepo. Endelea.
Watasema kwa lugha mpya,
Wataongea kwa lugha zingine. Kwa mfano hapa lugha nayo iongea hapa wengine hamuelewi. Ni Kiswahili lakini naongea mambo yasiyokuwa ya Kiswahili. Nikikwambia unaweza ukaishi bila kurogwa, haingii akilini. Hii ni lugha nyingine. Na mimi nakupa experience yangu. Nimeishi Gogo na roga sana, sijawahi kurogwa. Nimekaa Kirumba pale katikati ya Waislamu wengi. Ilikuwa ni barani, vifo bila, mimi niko salama. Watu wanaamka wamechanjwa chale, wanaamka mwingine wameshachanjwa, yani ni bara. Mimi niko vizuri. Maana yake hakuna kunigusa. Sinaongea na watu hapa. Nimekaa pale Ghana, mlima mmoja hapo Ghana, hatari sana kuona wachawi ni mwisho. Nimekuja nikakaa hapa siasa, naambia kwenye nyumba ilikuwa imeroga nyumba ya miaka 7, hakuna mtu anakaa pale. Mimi nimeingia nimekaa. Majirani asubuhi wanaangalia kama maana ile nyumba kila mtu akiingia anaviwa mke. Siku namwambia mwenye nyumba anahama, akaniambia nauza. Hii nyumba ishashindikana. Ukitoka wewe naiuza. Na aliiuza. Akaniambia naiuza kabla hujahama. Ukitoka nimekula kwangu. Akauza. Huo ni upako. Watatoa pepo, watanena kwa lugha nyingine. Unaongea vitu ambavyo watu hawakuelewi vizuri. Ukiwaambia watu wanaweza ukaishi bila hirizi, hawaelewi. Ukiambia watu utaishi bila kwenda kwa mganga, una watoto hawana kauzi kwenye kiuno, watu hawaelewi. Wanasema, hapana. Sio, haiwezekani. Maana ni lugha nyingine. Dunia ya Tanzania ni dunia ya kuoga madawa. Lakini walio na Yesu hawaogi dawa. Wanaoga damu ya Yesu. Haleluya. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Watanena kwa lugha,
watashika nyoka,
Nyoka ni shetani, tunamkamata. Fanya mkono hivi. Sema namkamata nyoka. Namng'oa. Toka. Biblia inasema watashika nini?
watashika nyoka.
Watashika nyoka. Nyoka ni shetani mwenyewe. Sio shetani akushike, wewe ndio umshike. Sema napokea nguvu ya kumshika nyoka. Toa sauti Bwana wewe.
Nguvu ya kumshika nyoka.
Ongeza sauti tena.
Pokea nguvu ya kumshika nyoka.
Sema nyoka yeyote nitamshika wala yeye hatanishika. Sema amen. Hilo ni neno limetamkwa na boss anaitwa Yesu. Watashika nini?
Nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata wakinywa kitu cha kufisha, ndio ule upako, ndio yale mafuta ya Yesu.
hakitawazuru kabisa.
Ndio ile kwamba tuendele katika upya uzima. Tukinywa kitu cha kufisha hakitatudhuru. Ishu sio wao kukuroga, wacha waroge. Ishu ni wewe na nguvu, kwamba uchawi kwako unageuka kwa si chochote. Unakula kitu cha kufisha lakini hufi. Mbona hutaki kuitika kusema amina? Unakaa ndani ya nyumba inayoua lakini wewe haufi. Unapanda gari inaenda kuanguka lakini wewe huanguki. Unavaa viatu vyenye matatizo, wewe upate matatizo. Watakunywa kitu cha kufisha lakini hakitawadhuru kabisa. Amekazia. Hakitawadhuru nini?
Kabisa.
Kabisa. Kila madhara yako ndani yako yanafikia kwa yote.
Amen.
Yanatolewa yote. Kwa neno hilo kila madhara kwako yanaharibika kwa jina la Yesu. Hakuna madhara yatabaki. Naongea na watu hapa. Kuna watu ndani ya nyumba humo jamani hapa. Inua mikono juu, sema madhara yoyote yaliyoingia ndani yangu kwa neno hilo potea. Sema tena. Inua sauti tena. Sema madhara ya magonjwa, madhara ya umaskini, madhara ya madeni, madhara ya maneno, madhara ya mtaa, madhara ya kabila, madhara ya mlima, madhara ya jina langu, kuanzia leo potea kwa jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Watakunywa kitu cha kufisha. Naomba nisikilize vizuri. Watakunywa hata wakila au wakanywa kitu hakitawadhuru. Kwa nini hawapati madhara? Sababu miili yao ni hekalu la Mungu. Naongea na watu hapa. Halafu ndani yao anakaa Roho wa Mungu. Halafu wanatembea kwenye nyayo za Yesu. Hebu sema nyayo za Yesu. Sema tena nyayo za Yesu. Tumesoma Warumi 6 mstari wa 4. Inasema kama vile alivyofufuka katika utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hebu sema nyuma yangu, sema kuanzia leo nitaenenda katika upya wa uzima. Nini maana ya upya wa uzima? Tunachukua ile nguvu iliyomfufua. Nimeshakwambia kuna nguvu iliyomfufua Yesu ambayo ilifanya wale walinzi walianguka, kaburi likamwachia, ama kaburi yote ameshikilia watu. Mmoja peke yake anaitwa Yesu Kristo. Alikaa kaburini siku mbili, siku ya tatu mapema alitoka. Dunia yote ikashuhudia mwamba yuko hai. Mbona amina yake inakuwa kama haina nguvu hapo? Na Biblia inasema hawezi kufa tena. Oh. Hawezi kufa tena. Maana alikuja na mwili usioweza kushikwa na mauti. Biblia inasema alionekana na watu 500, mashahidi waliomuona kwa macho 500. Ukipeleka kesi yoyote mahakamani na mashahidi 500 unashinda kesi. Yaani wewe peleka kesi una mashahidi 500, hakimu asikize kwanza shahidi wa kwanza mpaka 500. Mwisho anahukumu kwamba huna hatia. Yesu ana mashahidi 500. Hebu sema 500 waliomuona. Sema amen. Mbona useme sema amen? Na ndiyo maana pamoja na elimu zinazuka, teknolojia zinakuja, maendeleo yanakuja, hakuna mwanasayansi, hakuna mtawala, hakuna mtu yeyote duniani anayeweza kufuta habari ya kufufuka kwa Yesu. Wanakataa lakini wanakubali. Wanazuia ile wanakubali yuko hai. Kwa nini yuko hai? Bado anaokoa. Kwa nini yuko hai? Anaponya. Kwa nini yuko hai? Wana wafuasi wengi duniani kuliko mtu yeyote. Hebu sema Yesu yu hai. Na ukimsema Yesu, wewe kama ni jamaa aliyekaa duniani miaka 2000 iliyopita, ni kama yupo sasa hivi. Ana miaka 2000 na kitu nyuma, lakini kama yuko leo. Ukitaja jina lake saa hii, mapepo yanafurukuta, uganga unakufa, watu wanaacha matunguli yao hapa hapo. Maana yu hai. Yu hai. Ukitaja jina lake ndani ya nyumba, amani inaingia. Ukitaja jina lake juu ya vuta bangi, wanaacha bangi.
Ukitaja jina lake juu ya serikali, serikali inatawala salama. Jina lake lina uwezo, jina lake lina nguvu, jina lake linaokoa, jina lake linatakasa, jina lake lina baraka zote, jina lake linainua watu wa Mungu. Kuna mtu ndani ya jengo apige makofi ya kueleweka hapo kwa jina la Yesu. Yu hai jina la Yesu. Jina, yani Yesu yu hai. Nasema Yesu yu hai. Naongea na Watanzania wote, Yesu yu hai. Yesu amefufuka kwa jina la Yesu. Anatenda kazi, anaokoa, anaponya, anainua, anabariki, analeta amani. Maana anaitwa mfalme wa amani. Na ndiyo maana kwa upako wa ufufuo tunatamba. Nimehubiri hapa Mwanza juu ya uchawi mpaka watu wanakuja kunipeleleza. Wachawi wanaitana, huyu jamaa vipi? Anaharibu mambo yetu. Kwa jina la Yesu uchawi haufurukuti. Naongea na watu hapa. Watu wanakaa vikao tumroge, hakuna kitu. Walipoona kuroga kumeshindikana, wakaandaa gari ya kunigonga, hakuna kitu. Yesu, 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 Yesu ni mwamba mwingine. Yesu ni jembe lingine. Yesu ni jina lingine. Yesu ana uwezo wa ajabu. Yesu ana nguvu ya ajabu. Yesu ana matokeo ya ajabu. Yesu Kristo yu hai mpaka leo. Jina lake likitajwa mambo yanabadilika. Inua mikono yote, sema kwa jina la Yesu. Kaza ulimi, sema kwa jina la Yesu, mambo yangu lazima yawe mazuri. Kaza ulimi, sema kwa jina la Yesu, mambo yangu lazima yanyoshwe. Mapepo lazima yanitoke.